Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz na Ricardo Momo. Siku ya jana Ricardo Momo bwana, baada ya kuona Diamond Platnumz bwana kapigiwa simu na Zuchu na analalamikiwa kwamba bwana vipi Amanda ni nani na nini, by the way ilikuwa ni wimbo. Sasa Diamond Platnumz akawa anashindwa kumjibu Zuchu kuhusu huo mchepuko Amanda, akawa anaganda. Sasa Ricardo Momo bwana akampigia simu na kumshauri Diamond kwamba mwanangu, mbona unakuwa sio, hauna pigo za kiume? Mwanume unatakiwa, hautakiwi kuwa hivyo, kwamba mwanamke amekuja na hoja kwako alafu unaanza kugandaganda badala ya kuwa mkali. Unamwambia kwamba ongea mambo ya msingi. Akikueleza sijui kuhusu Amanda unamwambia sitaki, nataka uniambie mambo ya msingi, umenipigia simu unasemaje? Lakini sio kuanza kugandaganda. Mwanaume unatakiwa uwe na msimamo. Namwambia kwamba mwanamke kwamba kwanza sheria ya kushika simu yangu nani amekwambia? Alafu mambo ya kunifuatilia kuhusu wanawake nani kakwambia? Kwa hiyo unakuwa mkali na nini? Diamond Platnumz akawa anacheka kweli kweli. So Juma Lokole bwana ameiposti hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Kesi bado natakiwa ukaze kiume ume. Ndio nani Amanda?
Natakiwa nikaze vipi asielewa.
Kama baya kwanza mimi sio Amanda, ndio nani Amanda? Mimi sijui masuala ya Amanda. Na kwa nini simu yangu? Kwa nini umekuwa simu yangu? Kwenye sheria hiyo hakuna hicho kifungu kwenye sheria kupekua simu yangu hakuna hiyo sheria. Ndio eti umejilegeza Amanda, yani kama huyu jamaa dhaifu unaganda kama 70. Na
Senge.
inakusha kwa ajili yangu, yani kama somo wako na ilikuwa jukumu la familia ni kama somo ni kufunda lakini wapi?
Nisingeganda sasa ningefanyaje? Ningeona kwa fuck Amanda, who's Amanda? Sasa
Pale moja tu mfano. Sisi Amanda anasema anakwambia mambo usiletee.
eh. Ah,
Piga simu na vitu vya msingi. Kwanza amekupa hela fungo.
eh.
Amenipa tayari.
Eh.
Mambo msingi, lingine lipo la msingi.
Eh.
Kwanza ni basi tumemaliza. Amanda, Amanda, uelewi? Kiume ume.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja akaandika kwamba wewe Ricardo Momo komea hapo hapo, kama nilivyokuambia kwamba Juma Lokole sasa hivi kwa Zuchu mambo ni safi. Yaani Juma Lokole amerudi kuanza kumtetea Zuchu kwa nguvu zote. Juma Lokole alikuwaga hamtetei kabisa Zuchu. Juma Lokole alikuwaga anamchukia Zuchu. Juma Lokole alikuwaga hampendi Zuchu. Lakini kwa sasa Juma Lokole anamsapoti, anamposti Zuchu, anamsifia Zuchu, anazungumza vitu vingi kuhusu Zuchu. Kitu ambacho mwenyewe kimenishangaza kweli kweli. Lakini ndio hivyo, mambo yanabadilika, au sio? Kwa hivyo Juma Lokole bwana ameposti video na kusema kwamba wewe Ricardo Momo komea hapo hapo, mwache Zuchu wangu abane mpaka penalty, hatoki mtu wala haingii mtu kudadadadeki zao, hatoki mtu wala haingii mtu kudadadadeki zao. Na maoni ya watu amekuwa ni mengi kwenye hii video ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuposti na kumtetea Zuchu kwa sababu kwamba hii ni kiki tumeshajua, ila Zuchu naye kwa ndoa gani hata kumbukumbu nzuri ya picha ya ndoa yake hana. Anasema kwamba hivi angeolewa hata kama anavyoona kina kwamba hivi angeolewa hata kama anavooa Ally Kamwe. Familia zote zimekutana, harusi iliyoariziwa na mama, kwamba harusi iliyoziliwa na mama Dangote. Anasema huu mji tusingehama. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu bwana pia naye angeolewa kama ambavyo Ally Kamwe kaoa, familia zote zimekutana na sio kama harusi ya Zuchu ilivyoziliwa na mama Dangote. Anasema basi huu mji tusingehema. Huyu akaja akasema kwamba eti hata kumbukumbu ya picha nzuri hana, ila Watanzania bwana wana mdomo do, mbinguni mtapasikia tu. Akasema kwamba basi hiyo ndo ndoa ambayo itakudumu zaidi, hizo harusi za mbwembwe mbwembwe tunakuachia wewe. Huyu akaja akasema kwamba ungelikuwa Mtwara ningekununulia soda, maana nimependa majibu yako. Huyu akasema kwamba Zuchu ndo alimtoa Diamond eti Zuchu ndo alimtoa Diamond Bikra.
Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye mbona yeye alikuwa anakuwa kwamba huyu naye mbona yeye alikuwa anakuwa mpole kwa Malaika, au anadhani tumesahau? So anamwambia Ricardo Momo kwamba mbona yeye alikuwaga anakuwa mpole kwa anakuwaga mpole kwa Malaika. Kipindi hicho Ricardo Momo kweli alikuwaga mnyonge bwana kwa Malaika, kwa mwambii kitu kabisa. Alikuwa anampenda sana yule mwanamke, lakini ndio hivyo. Mwanamke ukimpenda kwa dhati, ndo hivyo, yeye anakuwa hana mpango na wewe. Huyu akasema kwamba hapo sasa tena alijinga mno, sasa hivi linajikuta eti linajua kuongea, yalimshinda kwa yule Malaika, atulize hilo bichwa lake. Huyu akaja akasema kwamba kapu imedoda, inabidi wapige magoti kwa Juma Lokole angalau aichachue chachue, lakini wapi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kwa kaka yake wala simu haigandi, network haisumbui, yani mambo ni murua kabisa, ila hapo akipigiwa tu na Zuchu network inaanza kuganda na yeye anaganda. Huyu akasema pia kwamba keki za kipuuzi wa Tanzania wasitutoe kwenye reli, kwa sababu kwamba hawa wimbo bila kiki aishashindikana kabisa. Huyu akasema pia kwamba we Ricardo Momo, hivi kwa nini humpendi Zuchu? Anasema kwamba maana toka Diamond Platnumz awe na Zuchu hujawaigi kabisa kuonesha kumpenda. Kwa sababu kwamba ila wanaume bwana, alikija swala la simu zao wanakuaga wakali kama mbogo. Akasema kwamba tena Momo utukome kabisa, yeye yake na Malaika mbona alimshinda. Huyu akaja akasema pia kwamba we Juma umeanza lini kumpenda Zuchu, mbona unanishangaza? So ndo hivyo Juma bwana amebadilika sana bwana, sasa hivi anampenda sana Zuchu. Umwambii kitu. Umwambii kitu kwa Zuchu.